And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love, my man, MC Kisoli.
Hey, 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 DJ. DJ, nakwambia nani anayesema sichekeshi? Nyosha mkono, jifanye tu unajikuna. Nitashuka na wewe jumla jumla. Afu sama leo nina ugeni. Ah, shangazi. Shangazi, nyosha tu mkono ulipo. Mwalimu Msangi. Ah, jamani naombeni samahani, mtanisamee. Naomba nimsalimie shangazi yangu kabisa, huyu katoka Morogoro. Shikamoo shangazi. Shangazi yangu katoka Morogoro. Katoka Morogoro, baba nilikuwa namwambia niko mjini, ananiuliza kila siku nafanya kazi gani, namwambia nafanya mishemishe. Kamtuma shangazi kuona mishemishe nazofanya. Shangazi, hizi ndio mishemishe. Naomba tumwambie baba ninaishi, nafanya mishemishe, alafu naanza kazi. Leo nataka niongee na wanaume. Wanaume mna shida gani? Kuna nini? Mna wadudu vichwani eh? Hivyo unajua mwanaume sijui kuna wadudu wanamuongelesha kichwani. Unajua mwanaume unaweza kuwa umekaa tu, yuko hapa kwenye show, amekaa tu vizuri ametulia. Alafu unasikia kitu kichwani mwambeje, geuka nyuma kuna demo mzuri anakucheki. Alafu unakuta tu mwanaume naye anaanza kugeuka, anaanza kuhangaika. Alafu sijui inatokea nini bana. Haya anageuka pap, anakutana kweli na jicho. Anarudi anatulia. Hivi ndio huyu alikuwa ananisemesha hao? Anatulia tena, unajua sasa hapo ndo anaanza kutafuta hadi sababu za kugeuka. Unaona anajifanya anapiga mayo. Anakuta kweli jicho anageuka. Hivi kweli ananicheki? Hapo unajua anasababisha, anaanza anajipata amedondosha kitu. Imradi tuangalie nyuma hivi ni kweli naangaliwa. Anatulia anageuka, anajifanya anaokota, kweli jicho. Alafu sasa hapo ndio huwa mwanaume anashindwa kuvumilia, anamgusa jamaa yake. Oya, hapo nyuma kuna demo mkali ananicheki. Alafu sisi nafikiri unasikia, yuko hapo unasikia, tulia tulia tulia, utaharibu picha, utaharibu picha. Geuka taratibu. Na jamaa naye, afu wanaume wanajua kusapotiana bwana, ujinga. Unashangaa naye, mwanangu anakucheki. Alafu sasa hapo ndio unasikia anamwambia mzee, tulia tulia, nangoa kitu, tulia. Sasa ngoja niwaambie, shida haiko hapo. Unajua shida ni yule mwanamke anakuangalia kwa nini? Yaani ungejua kwa nini anakuangalia. Wallahi, wallahi. Nakwambia wallahi, ungeweza hata kumtia makofi. Unajua mwanaume akiwa anashangaa, unaweza ukashangaa paka mtu akikukuta jicho anambia, vipi brother, mbona unanishangaa? Anambia, sorry brother, nisamehe, niko mbali kimawazo. Unajua msichana anakushangaa. Yaani unashindwa kuelewa, anajaribu kuongea na wewe au anakushangaa. Sasa unajua wakati huo ungejua sasa yule mwanamke anachokushangaa. Unajua mwanamke pale amekaa anasemaje? Hivi huyu kaka na vimasikio vyake vidogo anasikia kutoka kule mbali kweli. Alafu sijui sasa hapo nikwambie, hapo sijui kwa mwanaume sasa naye huwa anapambana papa, anachukua namba. Unaanza na kutext mambo. Wasichana huwa wanaga shida na mambo, inajibiwa. Poa, nani mwenzangu? Ah, ndio yule kaka ulionipa namba yangu kwenye show. Ah, sasa hapo huwa wanawake huwa hawajibu. Ungejua anachokifanya wakati ambapo hakujibu, wallahi nakwambia usingetuma inayofuata. Kwanza huwa hizo message hawasomi peke yake, anamuita shoga, shoga yangu njoo, njoo, njoo. Yule kaka wa vimasikio kanitumia message. Anakubatiza na jina vimasikio. Alafu sasa comment inayokuja kwa rafiki yako ndio itadetermine unajibiwa au la. Unasikia sasa pia vimasikio vyake si ndazaa vitoto vyenye masikio nukta kweli. Kaka umekwisha. Kaka umekwisha. Alafu si huwa kwa nini sasa? Huwa hapo mwanaume anaendelea kupambana nini? Mwanamke unaona anakuchunia. Unaona da, poa bwana, isiwe tabu. Basi katika Mungu si athumani bana. Unahangaika katika mahangaiko yako pa pa pa. Huyu hapo unakutana naye pa. Alafu si huwa kwa nini? Yaani wewe unapoona kwa mbali, ye yule muhusika huwa hakuoni, anaanza kuona shoga yake.
Na ungejua anachomwambia usingewasogelea. Unasikia, shoga yangu vimasikio wako yanakuja. Alafu na wewe unaenda ta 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 paka pale. Ah, oya, vipi shwari? Ah, poa, vipi? Mbona hujanijibu? Ah, no, simu yangu ilikuwa imeharibika. Sasa ngoja nikwambie wanaume. Ukitaka kujua kama rafiki yake ana recommendation nzuri na wewe. Unajua rafiki mwenye recommendation nzuri huwa kwanza huwa mwanamke aagi, anasimama pembeni. Alafu sijui wasichana nini, anaingiza na mikono hivi anamshika mwenzie, anakuwa anakuangalia unapoongea. Unajua anachokifanya ni nini? Yuko na checklist, anaangalia dental formula, pua zimekaaje, macho kidogo, mdomo kama unatoa harufu, lakini but maybe kazi leo siku nyingi, labda kazi zilikuwa busy. Alafu hapo unazidi kuongea tu. Ni si nimeshaka. Sasa ngoja nikwambie shida haiko hapo. Shida ni kwamba ukiona umewa approach, alafu lakini anakuambiaje, samani nisubiri, nani mimi mtanikuta kwa mbele hapo. Wala hayuko mbele, wala hayuko mbali. Yaani watu yuko kwa pembeni, kwa pembeni anakuangalia. Anasema yani watu wenye vimasikio vidogo wabishi. Merci beaucoup.
Cheka tu, cheka tu.